Karibu tena kwa mara nyingine kupitia YouTube channel yetu. Leo nahitaji uweze kufahamu kuhusu Imam mwanamke. Anaitwa Amina Wadud, kutoka kutafsiri Quran hadi kuongoza sala ya Ijumaa. Marekani mwenye asili ya Afrika, Amina Wadud, ambaye alichagua kuandika jina lake kwa herufi ndogo kulingana na herufi za Kiarabu ambazo hazitambui herufi kubwa. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza sala ya Ijumaa nchini Marekani na Uingereza mwaka 2005 na 2008. Jina lake linajulikana na wengi kama Bibi Imam. Hata hivyo, muda mrefu kabla ya hapo, mwaka 1992, alikuwa amepata mafanikio kwa kuandika kitabu cha Quran na Mwanamke. Mwanamke tajiri aliyehusika pakubwa kueneza Uislamu duniani. Simulizi ya mwanamke muhimu katika chimbuko la Uislamu. Katika kitabu hicho, Amina anatafsiri Quran kwa mtazamo wa wanawake kuhusu mada mbalimbali kama vile umuhimu wa wanawake katika Quran na pia nafasi na haki za wanawake katika Uislamu. Sifanyi hivyo ili kuwa wa kwanza katika jambo lolote au kuwa kiongozi kwa yeyote, bali ninajali sana uhusiano wangu na Qurani na jinsi unavyotofautiana na ukweli ninaoupata. Kwa mfano, katika jamii ya Kiislamu, alisema Amina, nitasherehekea miaka 70 ya kuzaliwa kwangu mwaka huu, pamoja na miaka 50 tangu kuukubali Uislamu, alisema. Ninajihisi mwenye bahati sana. Nilipata kitu ambacho nilikipenda, na miaka 50 baadaye upendo na haiba haijawahi kufifia. Alizaliwa katika familia ya wachungaji nchini Marekani. Alizaliwa katika familia ya wachungaji wa Kristo wa Methodisti katika jimbo la Maryland, Marekani. Hata hivyo, kabla ya kuingia kwenye Uislamu, Amina alikubali na kufuata dini ya Buddha au Budha. Baba yangu alinilea kwa upendo, Amina aliniambia na mwandishi wa BBC mjini Beirut, Lebanon, ambaye alijiunga na mahojiano kupitia mtandaoni. Kwa hiyo sijawahi kuwa na uzoefu mbaya ambao ulinifanya kuhisi haja ya kutafuta njia nyingine za kidini, lakini nina shauku kubwa katika tofauti za kidini, aliendelea Amina. Dini ya haki katikati ya udhalimu. Alipokuwa na umri wa miaka 19, katika mwaka wake wa pili wa chuo 1972, Amina alisema hukumu mbili za imani hiyo katika msikiti usio mbali na nyumba ya wazazi wake huko Washington DC. Harakati za haki za kiraia za asili ya Kiafrika huko Marekani ziliweka historia katika maisha ya Amina wakati huo. Katika jumuiya ya Wamarekani wenye asili ya Afrika kulikuwa na uelewa wa Uislamu kama mbadala wa mtindo wa Kikristo ambao ulikuwepo wakati huo, ambao ulikuwa muhimu katika utumwa wa Waafrika, Amina alisema. Kwa mujibu wa Amina, jamii ya Wamarekani wenye asili ya Afrika inauona Uislamu kuwa ni dini ya uadilifu katikati ya dhuluma kwa kuzingatia rangi ya ngozi zao wakati huo. Hata hivyo, Amina pia hakatai kwamba ubaguzi wa rangi haukukoma tu Baada ya kuingia kwenye Uislamu. Sisi kwa njia nyingi hatujui ukweli kwamba ingawa hakuna uhalali katika Uislamu kwa ubaguzi wa rangi, bado kuna ubaguzi ndani ya jamii ya Kiislamu, aliendelea Amina. Data ya kituo cha utafiti cha PEW mwaka 2019 inaonyesha kuwa watu wa asili ya Kiafrika ni 1 ya 5 ya jumuiya ya Waislamu nchini Marekani. Karibu nusu ni waongofu. Nilipoanza kuingia kwenye Uislamu, nilifikiria kwa nini tu nisijaribu. Sikutambua ilikuwa na ahadi ya maisha, Amina anasema huku akicheka. Amina Wadud ana shahada ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Michigan, Marekani kwa masomo ya Kiarabu na Kiislamu. Pia alisoma Kiarabu katika Chuo Kikuu cha Marekani huko Cairo, Misri, pamoja na mafunzo ya Qurani na tafsiri katika Chuo Kikuu cha Al-Azhar, Misri. Alianza utafiti wa kitabu chake, yani Quran na Wanawake, kama sehemu ya tasnifu yake tangu miaka 1980. Nilijifunza Kiarabu kama ufunguo wa mlango wa kuelewa Quran, sio kama mlango, Amina alisema. Tangu kuchapishwa kwake miaka 30 iliyopita, kitabu cha Qurani na Mwanamke kimetafsiriwa katika angalau lugha 7, ikiwa ni pamoja na Kiindonesia. Ndani yake, Amina anaandika, kinachonitia wasiwasi ni zaidi kuhusu tafsiri za kijadi ni kwamba zimeandikwa na wanaume pekee. Ina maana kwamba uzoefu wa wanaume unahusika na uzoefu wa wanawake unaweza kutengwa au kutafsiriwa kupitia maono, mitazamo na mapenzi ya wanaume. Amina Wadud aliandika kitabu cha Qurani na Mwanamke miaka 30 iliyopita. Mpaka sasa kitabu chake bado kinachapishwa kwa lugha nyingine. Mawazo mengi yamejikita kwenye sayansi ya tafsiri. Sisemi kila kitu ni kibaya na mimi pekee ndiye ninayetafsiri Qurani vizuri. Hapana, alisema Amina. Namaanisha siwezi kuona katika fasihi hiyo uhalisia wa maisha yangu kama mwanamke Mwafrika mwenye asili ya Kiafrika akielezewa kwa uzito sawa na mwanaume, Amina alisema. Jina la Amina lilijulikana zaidi mwaka 2005 baada ya kuongoza maombi ya Ijumaa kwa makutaniko ya wanaume na wanawake huko New York, Marekani. Wakati huo alijikuta katikati ya wanaomsema vizuri na wale wanaomsema vibaya. Lakini hilo halikumzuia kufanya vivyo hivyo mwaka 2008 katika msikiti mmoja huko Oxford, Uingereza. Nina upendo, napenda kupendwa na bila shaka nampenda Mungu wangu kipenzi. Kwa hiyo hapana, sikusudii kuwa na utata, alisema Amina. Hata hivyo, ninaelewa kwamba baadhi ya vipengele kama vile ustawi wa binadamu, kujiheshimu, haki, heshima, usawa havina masharti. Ukiweka masharti kwa wanawake au wasio na uwawili kupata ukamilifu kama binadamu, mimi huwa nashikilia msimamo wangu dhidi yake. Ingawa msukumo wa Amina katika kuandika kitabu cha Quran na Mwanamke ulikuwa umejaa maadili ya usawa wa kijinsia, alikiri kwamba wakati huo hakujiona kama mwanamke na hata alielekea kukataa lebo hiyo. Kadhalika anapoongoza sala ya Ijumaa, ninahisi huwa sihitaji kitu kingine zaidi ya Uislamu na ninaendelea kujiendeleza, kujifunza na kuukubali Uislamu, Alisema Amina. Alikubali tu neno la kuwa kwenye harakati za kutetea wanawake mwaka 2009 katika uzinduzi wa vuguvugu la kimataifa la Waislamu la usawa na haki liitwalo Musawah. Hadi sasa Amina bado anafanya mazoezi ya kutafakari. Pia anatumia meza niliyoiona nyumbani kwake kama madhabahu ya kuonyesha vitu vinavyoashiria maisha yake na nguvu anayotaka kuleta. Amina aliambia BBC kuwa alijiruhusu kukumbatia urithi wake wa kiroho. Pia anajiona kuwa ni Muislamu tofauti, maana yake ni mchanganyiko wa mambo. Nimefika mahali ambapo uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu upo karibu kiasi kwamba hakuna mambo ya kidunia yanayoweza kuiondoa au kuniondoa kwenye ibada na upendo wangu, alisema Amina. Hata nikihisi mila nyingine takatifu ni sehemu ya maisha yangu, haitishi imani yangu ya Kiislamu. Bado naamini kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah. Muhammad ni mjumbe wa Allah. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu. Ni haya na mengine mengi, uendelee.